Twende Faridi.
Mimi naomba niweke kitu kimoja sawa.
Sikika Abdul Farid Garincha.
Unajua tunazungumza kwa afya ya mpira wetu eh?
Naam.
Timu ambazo tunatarajia ziwe mabingwa Afrika.
Tunapozungumza swala la ushindani, always kila mechi ina ushindani kwa sababu ndo maana timu zinaenda uwanjani kushindana.
Yeah.
Sawa. Ila kiuhalisia kwenye mpira wetu tumefeli sehemu ya kiutawala.
Unamaanisha nini? Kwamba
Nina maana ya leo hii anayetajwa kuwa ni mlezi wa Namungo.
Timu ya Singida Black Namungo.
Sawa.
mheshimiwa
Anatajwa pia kuwa ni shabiki wa klabu ya Simba.
na ya Simba
Sio kosa.
Sawa. Anayetajwa kuwa mlezi wa Singida
wa ana vinasaba
Anatajwa kuwa shabiki wa Yanga.
ni sio na vinasaba, ni mwanachama
hivi mwenye vinasaba
Na pia ni
wa Dar es Salaam Young Africans.
tofauti na mwanachama eh?
Sawa.
alafu pia ni
Anayetajwa kuwa mlezi wa Dodoma Jiji yupo kwenye ni mwanachama wa Yanga.
mwanachama pia wa Yanga.
Sawa.
Sio kosa.
Anayetajwa kuwa mlezi wa Pamba Jiji ni mwanachama wa Yanga.
Wa Yanga.
Nakupa au ni sample, si ndio?
Orodha nani anakamata nafasi yako ya juu?
Sawa.
Sasa
Si anaacha kwa wakati ule.
Yeye anaweza akakava kama ulivyokuwa anakava wewe.
Hoja generator.
ndio maana kuna wasaidizi.
Hoja
Msaidizi anaweza akakava nafasi ya mkuu.
Ndio maana akaitwa msaidizi.
generator. Hoja ya Mzee Gao ilikuwa ni sitaki kutoa siri ya timu.
Ndio.
Yaani siwezi kuona mnapanga mipango ya kwenda kuiangamiza timu ambayo mimi nina mapenzi nayo, halafu nikaacha kuambia.
Uzalendo utanishinda.
Sawa, ehe.
Iangamizi.
Kwa hiyo ni bora niwaache mpange mipango yenu, mimi nibaki tu kama shabiki. Baada ya hii mechi kupita, mimi narudi zangu kwenye nafasi yangu.
Tarudi kazini.
Sawa.
Hilo ni hekima pia.
Sasa sawa, hiyo ni hekima. Swali langu lipo, hao wengine wanaweza? Yaani acha hao ambao nimetaja kama mfano.
Maanake ukigusia hawa wa vilabu vikubwa hivi ili kuleta ule ushindani ambao
Sawa?
Sasa kocha
Sawa.
au maana yake.
Faridi.